Kubana na wao wapate umo umo. Kwa hiyo tukubaliane, mkiona kamati mmezidiwa, chukueni hayo ambayo nyewe mnayakataa, mwambieni diwani, mwambieni mtendaji wa kata, mmeona na wao hawajibiki, mwambieni mbunge. Na uzuri mbunge wetu anatoka nyumbani kwetu, raha si raha. Mimi siku hizi nakataa hii kauli ya kusema eti nabii hakubaliki kwao. Nabii anakubalika kwao. Sasa hivi watu wanatafuta watoto wao wakae kwao kwa sababu mazingira ya hali halisi wanayajua, akiwemo na makamo. Anavyoizungumzia Ruvu anaijua vizuri, lakini tukianza kumvunja sisi nguvu alafu madudu yanatokea kwenye kata anayetokea mheshimiwa mbunge, sio sawa sawa. Na nishukuru tu mheshimiwa mbunge, kwambia mbunge wetu, kijana wetu, tumeanza naye kufanya kazi kuanzia kwenye mazingira halisi ya nyumbani kwetu, na hatimaye akaenda halmashauri, anaijua vizuri halmashauri yetu. Mimi nimefanya naye kazi miaka 10, hii mitano kaniacha mwenzangu kapanda, mimi nimebaki hapa hapa. Lakini Mwakamo namuelewa. Binafsi mimi nasema napenda mwanasiasa anayefanyaje? Anayenyooka. Mwakamo tunataka siasa inayofanana na ukweli, hatutaki siasa ya yani unajisifia kwenye mkutano kwa sababu unahitaji makofi mengi. Hapana. Tunataka ili kama ni baya alafu na uzuri, mheshimiwa mbunge, wewe kidogo shule umekwenda. Na ndio maana maeneo yale magumu magumu ndio umeanza nao, hasa ya elimu. Tunategemea miaka 5 unaisha, angalau tuna watoto 5 nao wa kutoka Ruvu waliofika mazingira fulani. Na usiseme miaka 5 mingine hutaki ukikosea hapa, hapana. Sisi tunakuombea ubaki, uendelee. Miaka 5 ya kujifunza, bado 10 ya kazi. Uongo kweli? Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, mimi niseme kwanza ameanza vizuri. Ziara yake ameanza jana, amejitengenezea utaratibu wa kusema anatembea na madiwani wangu wa viti maalumu wote. Mtu mwenyewe aseme mimi si ambatani na wewe, lakini amesema gari nimenunua kwa hela kubwa, nimehesabu madiwani wa viti maalumu wako 5 na mimi diwani mwenzao mkubwa wa 6. Nikiwa kwenye ziara yangu tunaenea kwenye gari tunatembea Mwakamo we. Sasa sifa anayestahili kupewa wakati huo apewe tu, kwa sababu ndio wakati wake. Ameanza vizuri. Mimi tangu niwe diwani kwa kweli sijapata fursa hii mheshimiwa mbunge. Lakini hii ya kukaa kwenye kiyoyozi tunatembea wote, we ukienda bungeni sisi tunakuwakilisha. Kwa hiyo niseme kwenye afya